Juma ni mwanangu, Latifa ni mwanangu. Nimewabeba kwenye tumbo langu miezi 9 na nimewazaa kwa uchungu na nimewalea kwa maadili yote mpaka hapa alipofikia. Sasa leo anachokiongea yeye, eti mimi hapa nimekaa namwangalia mwanangu jinsi anavyoumia, anavyompata matatizo. Hivi ni mzazi gani ambaye hasikii uchungu juu ya mtoto wake?
Mimi huyu ni mama. Anavyosema kwamba mimi simuheshimu, yeye amegunduaje kama mimi simuheshimu? Ni heshima gani mamangu anaotaka mimi nimpe ili ajue kama mimi namheshimu? Nyate pale sehemu ambayo sio kwetu.
Wajesikiliza sasa. Wewe si ndio unamleta?
Pale nyumbani na nyata vipi sasa nani kwetu?
Naomba tupeane nafasi. Umeongea nimekunyamazia.
Kwambie.
Sijui umenielewa? Ndio maana nikakwambiaje mimi ni mtu mzima afu nilianza kuliona jua kabla yake yeye. Wao na mwenzake Mama Salama wanaifanya wanakuja eti wananyata wanaingia ndani kwa Juma. Kwa taarifa yao rafiki siwaoni. Naona wanavyokifanya. Wanavyovifanya labda usijue tu mimi siwaoni. Ndio maana ukaambiwa
Sasa mimi Mama Salama ni rafiki yangu tangia na tangia. Siwezi kumwacha Mama Salama kwa sababu mimi na Mama Salama tumetoka mbali. Alafu matatizo yangu mengi mengi ambayo ni mengi hata yeye mwenyewe hajanisaidia, semi uongo. Mama Salama alikuwa akipambana nayo. Kuelewa lazima nikwambie.
yeye na wizanga wake wanaokuja pale wanajifanya wananyata, anampitisha ule mwezi eti kama upepo kusudi tena wenyewe wananitemingi mimi. Wewe nyumbani kwangu akiingia mgeni mimi nisijue.
Lakini kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, Mama Salama mimi siwezi kumuacha, na unavyosema mimi bendera fata upepo, kweli mimi bendera fata upepo kwa Mama Salama, kwa kweli mimi bendera fata upepo. Na utaniambia hivyo kwa sababu wewe ni mzazi, hutaki kwamba mimi niwe na mahusiano na Mama Salama, lakini hilo swala unalosema wewe kwanza la kuhusiana na kaka Juma ni msukule sijui kafanywa hivi, sisi tunalijua sasa kabla yako hata wewe.
Mimi nataka nimwambie, kwa hiyo yeye ndo ana uchungu sana isipokuwa mimi mwanae, mimi mtoto wangu nilozaa kwa mchungu. Unajua kuna vitu vingine Latifa kama Latifa. Unajua mara nyingi mimi Latifa namuonaga bendera kufuata upepo. Anapenda sana akili zake, anashikiwa. Yaani mara nyingi anashikiwa akili. Yeye anachoona Mama Salama ndiyo mtu kwake. Je, yeye kama yeye alivyomuona ile Juma yuko katika hali ile, alinifuata mama kama mama kama alivyowaitani nyinyi waandishi wa habari. Maanake sikawaita nyinyi waandishi wa habari, ina maana yeye kuongea na mimi hawezi, ndio kakuitani nyinyi majudgment. Unajua ifikie kipindi ajue limit yake. Alafu ifikie kipindi ajue mimi ni nani kwake.
Na mfuatiliaji wa channel yetu, kama kawaida bana, sisi ni kukujuza matukio mbalimbali yanayosumbua sana mtaa. Leo tumekuja na tukio la kijana wetu Juma. Ni kijana ambaye kama ndo mara yako ya kwanza kumsikia, ni kijana ambaye anateseka sana, na chanzo cha mateso yake yote inasemekana kuwa alitembea na mama mkwe wake, lakini sisi hatukuthibitisha hizo habari, lakini ndiyo yanayoendelea. Ni kijana ambaye saizi anaumwa sana, anahangaika sana, lakini leo tumeamua kuwakutanisha mtu na mama yake. Aliyoko hapa mbele ni Latifa na mama yake Mama Latifa. Latifa ni dada wa Juma na huyu ni mama wa Juma na Latifa. Sasa tumeamua kuwakutanisha, ni mgogoro mkubwa sana unaoendelea. Leo tumesema hapana, ngoja tuwakutanishe. Mama, habari ya saizi?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Kama unavyoniona.
Vipi, mbona kinyonge sana? Umekuaje mama yetu? Umepoa sana?
Kwa nataka niruke ruke au?
Umepoa, umepoa. So Mama Latifa tuliomzoea sisi.
Siku zinatofautiana. Ndio maana kuna Jumamosi, Jumapili na Jumatatu. Wewe
Leo juma ngapi?
unaonaje kwani?
Hii, nataka nijue siku yako ya kupoa ni lini? Labda Jumanne, Jumatano ndo siku yako ago unapoa.
Leo Jumapili.
Kwa ndo siku yako ambayo unapoa. Kulikoni mama yetu? Dada Latifa, vipi dadangu?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Unaendeleaje?
Mimi si jambo.
Unyonge wako mimi naujua unasababishwa na nini bana. Kwa mimi nikikuona umepoa sana najua kuna kitu kinaendelea.
Ni kweli.
Hali ya kaka yako tunaifahamu. Mara ya mwisho alikuwa hana uwezo wa kuongea. Yani ni zuzu, yani ukikuwa maana kwamba alikuwa hawezi, yani anapoteza kumbukumbu. Unaweza kumwambia mambo vipi akakwambia yuko buchani. Mama yuko wapi? Yani anakujibu baba anakuja kesho. Yani ni mtu ambaye kumbukumbu yake hana kabisa, alikuwa hajui huyu ni nani, anaongea na nani na wakati gani. Lakini hatujajua anaendeleaje. Mama wa Latifa, mwanao anaendeleaje?
Anaendelea vizuri.
Kweli anaendelea vizuri?
Sasa mimi ndo mama yake na ndo ninaokaa naye nakwambia anaendelea vizuri. Wewe jirani uliokuja kuniuliza tu nakwambia anaendelea vizuri, unasema kweli, ina maana huna uhakika na anachokwambia mimi eh?
Za ndani ndani wanalalamika dada yetu, ndio maana tukasema twende kwa mama yako leo mkaonane naye live bana. Dada Latifa, kaka yako anaendeleaje?
Kakaangu bado hali yake sio nzuri.
Kwa sababu mimi ndiye nimpa matibabu. Kwa hiyo nashangaa mama hapa anavyojibu kwamba yeye mtoto nani kaka anaendelea vizuri, na ikiwa kaka bado hali yake sio nzuri. Sababu mambo anayoyaongea bado kwa kweli hayaniridhishi nikiwa kama dada yake. Sasa mama yeye anavyojua hapa anavyosema kwamba kaka anaendelea vizuri ndo ninapochoka. Sababu mama yangu huyu sawa kweli ni mama yetu katuzaa, lakini huwezi amini mama yangu huyu, yani ninachotofautiana naye ni kitu kimoja tu. Hana nani na sisi, yani hatuhangaiki kwa kweli kwa ujumla. Kaka tangia apate hili tatizo, mama amekuwa ni mtu ambaye amejitenga na sisi, hahangaiki na sisi wala hanisapoti kwa jambo lolote lile, kwa sababu kaka yeye haelewi. Ina maana tunaotakiwa kumhangaikia ni mimi na yeye, lakini mama hanisapoti kwa chochote. Sasa ndio maana leo nilivyowaona mnapita, nikaona bora niwaite ili tulielezee hili swala, tukalishwe mimi na mama, ili mama kama kuna tofauti ambazo mimi na yeye labda zipo ndo zinazosababisha asimsaidie kaka, basi leo ziishe. Mimi na yeye kama ni samahani nimuombe ili mambo yaishe. Sababu mimi sasa hivi anayenisaidia ni Mama Salama. Hata kama yeye atakuja kuponda kusema Mama Salama yeye hampendi, sijui ni Mama Salama mimi ananishawishi vitu vibaya, sawa, sikatai. Lakini Mama Salama mimi sasa hivi ndo anayenisapoti kwa hili jambo la kuhusiana na kaka anavyoumwa. Kwa hiyo mimi niseme eti simpendi Mama Salama na kati ananisaidia kwenye matatizo yangu, kwa kweli hilo hapana.
Labda nikuulize swali dada Latifa kabla hatujafika mbali. Ni support ipi unayohitaji kutoka kwa mama yako mzazi, ili hali nikiangalia umri wako kidogo naona kama ni mkubwa. Wewe unataka support gani kutoka kwa mama yako
Support ninayoitaka mimi kutoka kwa mama yangu, kwamba mama yangu mimi ye ni mama kwanza. Anatakiwa akae kwenye nafasi yake ya umama. Ajielewe kwamba mimi ni mzazi, kwamba mimi ndo ninayetakiwa kusimamia nini familia yangu. Familia yangu kama hivi mwanangu anaumwa, ina maana yeye ndo anatakiwa atupe sisi muongozo. Twende sehemu fulani, twende sehemu fulani kakako ili mradi apone. Lakini yeye ndo kakaa nyuma, mimi yeye ndo sasa hivi nimekuwa kama mimi vile ndo mama wa hii familia. Na kati mimi ni mtoto tu. Ina maana mama yuko wapi? Amefariki? Hapana, yupo hai. Ni mlemavu anaumwa, labda ana ugonjwa ambao hawezi kutusaidia sisi? Hapana, ni mzima kabisa wa afya, anafanya shughuli zake kama hivi mnavyomuona. Kwa hiyo ndo maana leo nimeona nimuite, tukae tuyaongee, kama ni samani mimi palipo nilipomkosea anisamee, kwa sababu mimi ni mtoto. Kwa sababu na Hasani pia kama kamkosea pia amsamee, sababu pia naye ni mtoto. Anayo yaumwa Hasani, anatakiwa awe na mama asaidiwe. Nani?
anayoumwa Juma?
Juma mpaka na
Leo umemkumbuka kipenzi chako leo.
hapo sasa ananichanganya naye, wewe acha.
Mama wa Latifa, mwanao analalamika. Huyu ndio pekee aliyobakia mwenye uwezo wa kuongea, mwenye uwezo wa kuwasilisha shida zao. Kwa hiyo hapa anaongea kama familia. Kwa hiyo mtoto wako analalamika. Yaani naweza nikasema Latifa na Juma wameungana kwa pamoja, wanaleta kilio chao. Wewe unapokea vipi haya maneno ya mwanao?
Kwanza nataka niongee kwanza na Latifa. Unajua ifikie kipindi ajue limiti yake. Alafu ifikie kipindi ajue mimi ni nani kwake. Yaani mimi nachomuomba Latifa ifikie kipindi ajitambue. Kwa nini nasema kipindi ajitambue? Unajua kuna mipaka. Mimi ni mzazi. Unajua, alafu ifikie kipindi aone kama mimi mama nastahili heshima yangu. Unajua mtoto inafikia kipindi anakuweka nje. Kwa sababu kuna kipindi mimi Latifa hanishughulishi na mambo yake. Labda niwaambie tu ukweli. Na mara ngapi naongea na Latifa? Latifa mimi kaniona sio mtu katika familia yake. Familia yake yeye Mama Salama. Na ndio maana sishiriki kwa chochote juu ya Latifa kwa sababu nimeshaongea mara kadhaa mara kadhaa. Latifa mimi haniheshimu. Alomweka mbele kipaumbele chake katika maisha yake ni Mama Salama. Na ndio maana sio kwamba simpendi mwanangu, nampenda mwanangu. Na ndio maana napenda nikae kimya. Kwa sababu mwisho wa siku nikimuingilia ataona kama mimi mama namuingilia katika mambo yake. Ndio maana napenda nikae kimya. Alafu swala la Juma. Elewa mwandishi, mimi Juma ni mwanangu, Latifa ni mwanangu. Nimewabeba kwenye tumbo langu miezi 9 na nimezaa kwa uchungu na nimewalea kwa maadili yote mpaka hapa alipofikia. Sasa leo anachokiongea yeye eti mimi hapa nimekaa na muangalia mwanangu jinsi anavyoumia, anavyompata matatizo. Hivi ni mzazi gani ambaye hasikii uchungu juu ya mtoto wake? Mimi nataka nimwambie. Kwa hiyo yeye ndo ana uchungu sana isipokuwa mimi mwanae, mimi mtoto wangu nilozaa kwa mchungu. Unajua kuna vitu vingine Latifa kama Latifa, unajua mara nyingi mimi Latifa namuonaga bendera kufuata upepo. Anapenda sana akili zake, anashikiwa. Yaani mara nyingi Anashikiwa akili. Yeye anachoona Mama Salama ndiyo mtu kwake. Je, yeye kama yeye alivyomuona ile Juma yuko katika hali ile, alinifuata mama kama mama kama alivyowaitani nyinyi waandishi wa habari. Maanake sikawaita nyinyi waandishi wa habari, ina maana yeye kuongea na mimi hawezi, ndio kakuitani nyinyi majudgment, mje kuniweka mimi kikao, hawezi kuliongelea hilo swala. Kama mzazi mimi mtoto, angetumia busara yake akanambia mama kama mama, unamuona kakaangu Juma tunafanyaje? Alafu mimi asinione mimi nimekaa, mimi sio mpumbavu. Baba Juma yuko wapi? Mimi nimeolewa, sio msela, labda nimwambie tu. Mume wangu ametoka, ameenda Morogoro, ameenda kulifuatilia swala la nani? Swala la Juma. Na ndio maana ameniona niko kimya. Baba Latifa kama Baba Latifa ameniambiaje? Nisubiri nitakaporudi huku. Mimi swala nafanya nini? Narishughulikia. Alafu labda kitu kimoja ambao hawa watoto hawakijui, wanapenda kukurupuka. Mama Hadija kama Mama Hadija. Mimi Mama Hadija nimemsaidia. Na jinsi ya kumsaidia Mama Hadija alichonambia. Mama Latifa umenisaidia. Nataka nikuonyeshe wema wangu na mimi kwa kunisaidia. Yule uliokopo naye pale ndani sio Juma, mwanao kuna sehemu yupo. Unaona? Kwa hiyo yeye kama yeye sasa hivi anaisubiri hali yake itengemae. Anapata matibabu, atakapokaa sawa na ana mtu wake mwenyewe anashirikiana naye, atakapokuja huyo mtu wake waende wakanionyeshe, muulize hilo swala kama ule pale sio Juma, yeye analifahamu au anakurupuka tu na wauliza ngamwenzie Mama Salama, muulize. Hata sipende tu kuropoka ropoka ovyo, analijua hilo swala kama yule kaka yake sio mtu.
Dada Latifa, hayo unayasikia?
Nasikia kwani mimi kiziwi? Ila subiri nikwambie, kwa sababu huyu ni mzazi na hapa tulipokaa sio tukaongea maneno ambayo sio, tukaonekana hata sisi hatuna akili. Mimi huyu ni mama. Anavyosema kwamba mimi simuheshimu, yeye amegunduaje kama mimi simuheshimu? Ni heshima gani mamangu anaotaka mimi nimpe ili ajue kama mimi namheshimu? Maana namheshimu mimi, yeye anavyosema kama mimi simuheshimu, sijaona ambapo mimi nimemvunjia heshima. Mimi Mama Salama ni rafiki yangu tangia na tangia. Siwezi kumwacha Mama Salama kwa sababu mimi na Mama Salama tumetoka mbali. Alafu matatizo yangu mengi mengi ambayo ni mengi, hata yeye mwenyewe hajanisaidia, semi uongo. Mama Salama alikuwa akipambana nayo. Yeye ni mama tu. Sasa hivi anaongea kwa sababu tumesimamishwa hapa kwenye vyombo vya habari, anaongea vitu ambavyo yeye mwenyewe anajisikia. Lakini kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, Mama Salama mimi siwezi kumuacha, na unavyosema mimi bendera fata upepo, kweli mimi bendera fata upepo kwa Mama Salama, kwa kweli mimi bendera fata upepo. Na utaniambia hivyo kwa sababu wewe ni mzazi, hutaki kwamba mimi niwe na mahusiano na Mama Salama, lakini hilo swala unalosema wewe kwanza la kuhusiana na kaka Juma ni msukule sijui kafanywa hivi, sisi tunalijua sasa kabla yako hata wewe. Kama akakwambia Mama Hadija akakwambia mwenyewe kwa mapendekezo yake, lakini sisi na Mama Salama tulihangaika wenyewe kama wenyewe na tukaligundua hilo swala. Na una habari kama sisi tumeshampa Juma dawa, ameshaanza kunywa.
Lakini kwa
Ngoja kwanza, subiri kwanza crash. Yeye sasa labda niwaambie kitu. Ndio maana nikakwambiaje mimi ni mtu mzima afu nilianza kuliona jua kabla yake yeye. Wao na mwenzake Mama Salama wanaifanya wanakuja eti wananyata wanaingia ndani kwa Juma. Kwa taarifa yao marafiki siwaoni. Naona wanavyokifanya. Wanavyovifanya labda usijue tu mimi siwaoni. Ndio maana ukaambiwaje sikiliza sasa.
Sasa tunyate pale sehemu ambayo sio kwetu.
Wewe si ndio unamleta
Pale nyumbani nanyata vipi sasa nani kwetu?
Naomba tupeane nafasi. Umeongea nimekunyamazia.
Kwambie.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, lazima nikwambie.
Yeye na wawizanga wake wanaokuja pale wanajifanya wananyata, anampitisha ule mwezi eti kama upepo kusudi tena wenyewe wananitemingi mimi. Wewe nyumbani kwangu akiingia mgeni mimi nisijue?
Tukutaimingi kwa lipi?
Anaingia mimi mgeni asijue. Wanamuita eti zamu yo master nani wao wanamfanya wao code nani, anajifanyia wao lufufu, anajifanyia sio maji ya nini yule amuita nani yule maji marefu, anaingia ndani pale nafikiri mimi sijamuona. Sasa kwa taarifa labda niwaambie tu mwandishi wa habari, mimi ni mzazi. Na kama ni mzazi, ifikie kipindi yeye kama anaona na mimi simshughuliki. Hivi kwanza mimi niwaambie, hivi mimi kama mzazi, wewe mtoto jambo lako unishirikishi, mimi nitafanyaje?
Na usishirikishe kwa nini na wewe ukiwa kama mzazi usilijue kwa nini jambo la mwanao? Ina maana una muda mchafu. Ungekuwa unataka kuyajua ungekuwa unanikalisha chini tunaelezana kila siku. Lakini mama wewe mambo yako yako yangu mimi yangu, na ndio maana unaona sikwambii, bora mengine nimpelekee yule udugu wangu. Sababu mengine wewe, yani wewe ndio hivyo. Maana sikuelewi, maana sitaki hata kuongea sana tena hapo, nimekutukana bure.
Sasa unielewi, labda nikwambie hata ukinitukana mimi mwenzako hata sijalishi, kwa sababu hukuanza kunitukana leo, ulinitukana mbele na rafiki zako.
Na siwezi kukutukana.
Au ulifikiri unavyokaa kimya unafikiri mimi siyaoni?
Msamehe.
Latifa, ifikie kipindi ujue wewe hukuanguka. Labda nikwambie tu, Hukuanguka.
Nimechoka bwana mama, mimi nimechoka bwana.
Lakini najua ipo siku utakuja kuniona mimi hapa nina umuhimu. Yaani ipo siku najua utakuja kuona mimi ndo mama yako. Ipo siku najua.
Hapa kwani tumekuja kugombana au tumekuja kuambiana?
Utajijua mwenyewe kama tumekuja kugombana, tumekuja kueleshana, kwa sababu wewe si ndio umeleta majudgment wako hao.
Mimi sitaki kugombana na wewe.
Kama ulishindwa kunifuata mwenyewe kama mzazi, wewe ni kama hapo lipo una nidhamu. Wewe ukaletea waandishi wa habari kwangu mimi mzazi, ukaniletea waandishi wa habari. Kwa hiyo ndio umeona na akili Mungu hawa kwangu mimi kuja kuongea nao. Wewe ulishindwa kuniita mimi mwenyewe.
Aisha, kwa sababu mimi mtoto unavyoniwekea kinyongo hivyo kitu gani jamani?
Usuluhishwe, una ugomvi na mimi? Una ugomvi na mimi? Sasa sikiza nikwambie, kama ushaamua kufanya mambo yako, fanya mambo yako.
Unatafuta maneno tu.
Labda tu niwaambie na nyinyi hapo waandishi wa habari, maana nyinyi ndio wenye viherehere, wenye visoda mswede, na nyinyi ndio tulia.
Hawana hata vielele.
Unaona amana wewe kwako wewe, washakupa msaada gani? Haya, washakupeleka kwa mganga?
Masalama ndo ananipeleka.
Mama Salama eh? Basi endelea wewe mama Salama kupeleka kwa mganga. Na nyinyi nakwambieni kuanzia leo mwatafute hao.
Sasa watu wa watu kuwapa mabifu hivyo mama ndo nini jamani?
Wewe si ndio uliowaleta? Nimewaleta mimi hapa kwangu.
Sasa ndo taratibu tuongee mimi na wewe, mambo mengine hawa wao yanahusu nini?
Kama unataka kuongea ongea, wanaongea nao wewe.
Tuongee bwana huko mimi na wewe.
Swala la Juma mimi ndo kama mzazi ndo unajua kama swala la Juma, kama kawa msukule, kama kawa chatu, Latifa yeye atabaki kuwa Latifa, kuwa kama mwanangu tu. Na mimi Juma ndo nilomzaa kwenye tumbo langu.
Ndio maana tulichokuwa tunataka kujua mama, wewe labda kuna mwingine unayajua si hatuyajui.
Ndio maana nakwambia sasa tulieni basi, ndo nakwambiaje, wewe niachie mimi, si ndo kipa, wewe niachie mimi, ndo mama familia.
Useme.
Kama mwanangu kawa roboti, kawa chui, kawa nini, alafu ndo tutaona wewe na mama Salama, alafu mimi game la mtu mmoja, alafu tuone.
Kwa hiyo ina maana ile inamaanisha kwamba wewe hapo wewe mimi na Mama Salama hutaki tuwe tuna mawasiliano, si ndio maana yake?
Mimi siwezi kukatisha rafiki yako kwa sababu yule ni mama yako wa pili. Badala ya mimi nilokuzaa yule pale mama yako wa pili.
Mama na wewe, yani wewe unapenda na maneno sana.
Yule si ndo mama yako wa pili, ndo analochofanya mama Salama, wewe si ndo unaokisikiliza.
Maneno unayo sana, unapenda maneno bwana. Unapenda maneno bwana.
Sasa wewe mwisho wa siku wewe, huyo wewe mwenzio unavyomuona yule kama kaka la moto kichwani, atakuja kututembea jambo, wewe utakuja unalia wewe. Mimi ndio mzazi naona mengi.
Sasa hapo unaniachia laana au?
Sikuachii lazi.
Bwana usiseme hivyo bwana.
Latifa wewe ujiongozi mwenyewe ujicontrol. Wewe unataka mambo yako mimi nikushirikishe kwa sababu gani?
Bwana kaka zangu sikilizeni niwaambie. Mimi hapa bwana nilichojia hapa, mengine yote tuweke pembeni.
Usinitibue mimi.
Mimi nataka tu nimuombe mamangu samahani, mambo mengine yaishi ili tuweze kumsaidia kakaangu. Mama, mimi leo nimekuja, naomba nisamehe. Nisamehe mamangu yaishe. Mimi kuhusiana na Mama Salama yafikie sehemu tu yaache.
Mimi sitaki, sitaki. Sitaki. Sitaki.
Mimi na Mama Salama yaache kama yalivyo.
Sitaki. Mimi sijakukataza kuwa na shoga yako. Endelea kuwa na shoga yako, ila maswala kuniingilia mimi katika familia yangu, maswala ya Juma, maanake unaniona kama mama ambaye mpumbavu, ambaye nisioelewa familia yangu, nisiojua uchungu na familia yangu. Juma nimemzaa katika tumbo langu mimi miezi 9. Hivi mimi mzazi gani nisiokuwa na uchungu na mwanangu? Au unavyofikiri mimi siumii juu ya Juma? Latifa, nakuomba ifikie mipaka.
Hata kama unaumia.
Naomba niishie hapa, sitaki. Nishachoka. Maanake
Ebana mtazamaji, sisi hatuna cha ziada bana.
Umeona sasa, mama amekuwa makubwa.
Dada
Mungu
Latifa, pole sana, pole sana, pole pole.
bila mimi, yani unalia kwa sababu yangu mimi. Na shida.
Pole sana. Dada Latifa, sisi tunaomba tuwaache, tunaomba tu tukuachie neno moja tu kwamba pambana, umuokoe kaka yako. Umeona mama yako jinsi alivyotupokea. Sisi wenyewe tumeogopa hata kuuliza swali lolote, hatujauliza. Dada Latifa, kwa heri bana. Unaweza ukaaga watazamaji.
Haya bana, ndio hivyo.
Okay. Mtazamaji, sisi tunaenda bana, tumekosa hata swala la kuuliza jinsi tulivyopokelewa, tumeshindwa hata kuuliza chochote kile. Asante.